Naam. Nimekubali kumuoa binti yako Saumu Riziki Kasimu kwa mahari tuliyosikizana.
Mbona mvilosha mno? Mwambie na mimi nimekuozesha kwa idhini yako
Nami nimekuozesha kwa idhini yangu na idhini yake mwenyewe mbele ya mashahidi.
na idhini ya mbele za mashahidi. Amesema mimi nimemuoa
Nami nimemuoa kwa idhini yako na idhini yake mwenyewe mbele za mashahidi.
mbele za mashahidi. Takbir! Wapi mtu ashakwenda? Maneno ya tamu haya. Mbona harusi tamu hivi jamani? Nampa nyumba sasa huyu bwana. Sikizeni bwana. Ni yataka hivyo. Asante bwana. Nampa nyumba huyu bwana sasa, ashapawa mke na bwana babake mwenyewe mzazi. Na sisi mashahidi tumesikia. Nyumba nampa huyu bwana. Mke iwaishi ndani ya nyumba, na nyumba ikikosa mke huwa haikukamilika nyumba. Namwambia huyu bwana, namwambia majumba nkunga makuti ya kuungaunga. Sikiza vizuri, sikiza nyumba hiyo. Majumba nkunga makuti ya kuungaunga, majumba mabamba mambo ya kubambabamba, majumba nkuta mambo utayakuta. Bado mkilimwambia huyu majumba milango mambo yataka mpango. Mwambieni huyu, sikiza kazi. Bado nyumba sijampa. Namwambia majumba madirisha mambo hubisha. Huyu bwana nampa nyumba bado, sikizeni bwana. Majumba ndari dari, wajua mambo yataka uhodari huyu. Twendeni na nyumba bado. Namwambia majumba mtoka mambo kwa kukaa na mkeo wazungumze huyu upo ndio ile pokaa ile. Majumba makochi, mwanamume mkipochi, mwambieni takbir. Nyumba hiyo je, majumba makochi, mwanamume ni lakini namwambia majumba njiko cha kupikwa kiko aletaye nani? Haya sasa nampa salamu huyo mke, naye namwambia mwanamke badini mwenye kumakinika nyumbani, si kibuibui begani kuzunguka mitaani, na makinike jikoni ampikie mumewe biriani, amwandalie kijamvini na maji ya kunywa gilasini.
Muhammad, peace be upon him, was the most successful religious personality of the world.
Tena namwambia tena huyo mke, chakula cha jikoni kina mtu maalum, mwenyewe ni huyu. Kikitoka jikoni kenda sitting room, panya akifanya hamu atakula sumu, si chake mwenyewe ni nani? Akija mwingine akila sumu, si sumu hiyo, mwenyewe ni huyu shekhe bwana. Na wewe bwana, nakwambia Mtume asema tahadu tahabu watasafahu, fanani tunu mtapendana, tunu iendeleze. Basi na wewe utakapokwenda kutafuta tunu, japokuwa mkunazi, mletee mkeo, japokuwa ni kunazi, na yeye atakupikia ndizi za kutiwa nazi. Wakati wa kula msiate jambazi, usiate mlango wazi likaingia jambazi. Huyu bwana anamwambia shika nyumba hiyo bwana. Barakallahu fikum wa bainakum bil khair. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Mwenyezi Mungu amjalie harusi njema, harusi makbul, harusi yenye baraka, harusi yenye neema, awafungulie milango ya riziki, watoto wema, kusimamia mema majumbani, mabanati au ambao hawajaolewa wataolewa kheri waolewe, na mabarobaro ambao hawajaoa wape wake wa kheri waoe. Ada yewe mahari Mungu ampe Rabbul Alamin, alipe mahari Rabbul Alamin. Lakini kuna dua moja ukiitikia wanawake hawaitikia amina. Aliye na mke mmoja mpe wa pili, na aliye wa pili ampe watatu, na aliye watatu ampe wanne.
Amin. Amin. Amin.
Lakini tufanye uadilifu eh? Usije ukataka wake wengi ukashindwa kuangalia, na huyo mmoja akiwa usina uadilifu baki pekee. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Mzee Kamil yuko wapi?